Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirina wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kama kawaida yetu bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qaraa suratu Naziat banallahu lahu baitan fil janna. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma suratu Naziat mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea jumba la ghorofa peponi. Man qaraa suratu Naziat, mtu yoyote atakayesoma suratu Naziat mara moja, basi banallahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Lakini faida ya pili katika Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, man katabaha bizafarani thumma sharibaha ma'uha tuzilu albawasir. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma, atakayeiandika kwenye karatasi sabbih isma rabbikal a'la, ile ukaandika kwa zafarani kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale ukanywa, ewe mwenye mgonjwa, ewe mwenye magonjwa ya maradhi ya bawasiri, Mtume anasema tuzilu albawasir, maji yale yanaondosha maradhi ya bawasiri. Kwa ikiwa una tatizo la maradhi ya bawasiri, basi iandike sabbihisma kwenye karatasi, kisha baada ya hapo kwa zafarani ile karatasi itie katika chombo cha maji, kisha maji yale utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi, moja mchana, moja usiku, kikombe cha chai kile kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuzilu albawasir, maradhi ya bawasiri yataondoka kwenye mwili wako. Kwa hizi ndo faida mbili ya suratu Naziati na suratu Al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Zifanyie kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Fanya kazi Qur'ani hii ndio kila kitu katika maisha yetu, kwa tuitumie Qur'an kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah khairi, tufika hapo kwa leo na sina la ziada, tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.